Habari zenu, mbona extension ambayo nimefanya inaonekana kama nywele ya mteja wangu, si ndio hivyo? Sasa nataka nikuelekeze jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya extension kama hii kwa urahisi kabisa kwa wewe ambaye ndio unaanza sasa kusuka. Kwanza nywele ya mteja wangu mimi ni ndefu, kwa hiyo lazima tujue tunaenda kuweka rasta kiasi gani ili nywele isijae sana, lakini pia iweze kublend na nywele ya mteja wangu. Sawa. Huu mstari nilokata upande wa mbele ninausuka kwa sababu mbeleni hii nywele nitakuja kuifumua, tutaiacha. Tunataka mteja akiichana nywele hii ya extension ionekane kama tu nywele yake vile vile, si ndio hivyo? Sawa sawa. Kwa hiyo tutaisuka mstari alafu baadaye nitakuja kuifumua. Tunaelewana? Kwa hiyo baada hapo sasa tuje tukaanze upande wa nyuma. Naomba nikukumbushe, mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa mafunzo bora ya urembo na ususi tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Tunafundisha kusuka nywele na zote, tunafundisha makeup, tunafundisha masuala ya facial, masuala ya kubandika kucha, masuala ya kupaka rangi, yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni kwa ujumla. Ada zetu kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Mnaotokea mikoani, hosteli zipo ni shilingi 100,000 kila mwezi. Sawa sawa. Nilichofanya upande huu wa kulia ndo nitafanya upande wa kushoto. Yaani tutasuka na upande ule mwingine tutaziacha. Tunaelewana? Sawa, nywele ya mteja wangu mimi ni ndefu. Kwa hiyo nitakachofanya, chini kabisa nitakata kwanza nywele ya mteja nitaiacha. Alafu mstari unaofuatia nitashonea ka weaving kidogo tu. Alafu nitakata tena nywele ya mteja nitaiacha. Sawa, kwa hiyo nikichana hii nywele, ukiangalia hapa chini, angalia chini kabisa unaona kama kuna weaving imeongezeka. Inaonekana ni ndefu zaidi ya nywele ya mteja ilipoishia. Sawa. Alafu kwa juu nimefunikia na nywele ya mteja. Kwa hiyo kitakachotakiwa kufuata hapa, tutakata tena mstari mwingine, alafu ule mstari tutausuka. Tutasuka ka mstari tu kidogo. Tukisha usuka ule mstari, tutakwenda kuushonea weaving. Sawa. Tukisha ishonea, tutakata tena nywele nyingine ya mteja kwa ajili ya kuifunikia ile weaving ambayo tumeishonea. Kwa hiyo, yani hata mteja akiwa anaichana ile nywele, unakutana na ngozi ya mteja, haukutani na ile weaving. Kwa hiyo naomba uwe makini kwenye hicho ambacho ninakuelekeza. Ni rahisi sana kama tu utafata maelekezo ambayo ninakupatia. Tunaelewana? Kama utakuwa hujaelewa niandikie kwenye comment, lakini ni kuahidi tu tutazidi kufundishana vitu vingi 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 zaidi ili hata ukimaliza video hii unaondoka ukiwa unajua. Kwa hiyo hii tutaisuka mstari. Tutaisuka mstari kama hivi. Kwa nini nimeamua kukata na kushonea hapa hapa? Kwa sababu nywele ya mteja wangu mimi ni nyingi sana. Kwa hiyo nikisema nisuke mistari kichwa kizima, alafu nije nishonee, nitajikuta nywele ya mteja yani kichwani kumejaa sana. Lakini ninapofanya hapa hapa najiona nakadiria kabisa hapa nahitaji, hapa sihitaji. Sawa sawa. Kwa hiyo utasuka mstari kama huu, nimesuka nusu, afu nitakuja na upande huu mwingine nitasuka nusu. Sawa. Alafu nitaziunganisha katikati. Na uzuri ni kwamba hii ncha, ukiangalia kwenye ncha huku hatujasuka mstari wowote, yani hatujasuka kibutu chochote, kwa sababu hii ncha baadaye tutaiacha, tutaifumua tu. Kwa hiyo mteja akichana nywele bado nywele yake ipo vile vile. Sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo tutasuka kama hivi. Ukishasuka sasa twende tukachukue nywele yetu tuweze tukaishone. Weaving yangu ni hii hapa ambayo nitakuonyesha. Nitakuonyesha hii hapa. Nitakwenda kukata ka nywele ni yake, ni natural yake kutoka Darling Tanzania. Sawa sawa. Kwa hiyo nitachukua uzi na sindano alafu nitakwenda kuishonea hapa. Umeona ninachokifanya? Sawa sawa. Kwa hiyo nikishashonea hii weaving, kabla sijaendelea mbele, nitakata tena nywele nyingine kwa ajili ya kuifunika. Sawa. Ikishafunika ndo nakata nywele nyingine ya kusuka mstari. Ni rahisi sana. Sikiliza maelezo yangu vizuri, nisikilize kwa umakini kile ambacho ninakifanya, kiangalie kwa umakini, alafu nenda kafanye what niseme nini? Nenda kafanye mazoezi, nitumie feedback. Sawa? Kwa hiyo nitachukua sindano yangu, natumia zile sindano kubwa kabisa, ni nzuri sana, ni rahisi kuzitumia. Kwa hiyo nitakuwa nachoma sindano yangu kwenye weaving yangu hivi, mwishoni huku kuna kama kalaini vile, alafu nitakuwa ninaunganisha na ile nywele ya mteja. Umakini unahitajika, usijichome wala kumchoma mteja wako. Sawa sawa. Umeona?
Haya, wakati nashonea nywele yangu naomba nikukumbushe kwamba kuna wale ambao mmeshajifunza kusuka nywele kama hii. Unataka unitumie feedback yako. Ni bure kabisa. Cha kwanza hakikisha umesubscribe channel hii ya Farida Othman, kisha nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen sasa. Baada ya hapo utaniambia either unahitaji nikuunge kwenye magrupu yetu ya online, kule utazidi kukutana na watu wengine ambao tunafanya kitu kimoja, au utaniambia tu wewe mwenyewe unahitaji labda kama umeshasuka utanitumia feedback yako, nitakurekebisha. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Sawa sawa. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha mambo yote ya saluni. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Chuo kimesajiliwa, nafasi za kujiunga na chuo bado zipo wazi. Sawa sawa, hauwezi kuja darasani, kuna nywele unatamani kujifunza, niandikie kwenye comment au namba hiyo hiyo. Kama umesha subscribe channel yangu nitumie screenshot, njoo WhatsApp na swali lako. Madam, naomba kujifunza nywele fulani 1 2 3. Kama unahisi sijakuelewa nitumie na picha, nitakuelekeza vizuri kabisa. Sawa sawa eh? Okay, haya. Naendelea ni process kidogo, kwa hiyo inahitaji uvumilivu kwa wale ambao unajifunza. Naendelea, nitashonea kwa hiyo nywele yangu mpaka mwishoni, alafu nitaichana vizuri. Nikifika mwisho nitaikata. Sawa, yani kama nimefika mwishoni usirundike nywele, yani usione nini kama unaharibu. Kwa hiyo tutaikata, alafu tutachukua nywele nyingine, tutakata nywele ya mteja, tutafunikia hii weaving, kwa hiyo haionekani. Sawa, umeona ninachokifanya? Umeelewa? Kwa hiyo nitaifunikia hivi. Kwa hiyo nitafanya hivyo vyote mpaka kumaliza upande wa mbele. Sawa sawa? Haya. Nilikwambia nitafanya vile kumalizia upande wa mbele, alafu ni nywele ile ya upande wa mbele niliyokuambia pale awali, tutakwenda kuifumua. Tutaifumua ili sasa mteja akichana nywele yake upande wa mbele ni nywele ya mteja, lakini katikati tuliweka ile weaving. Kwa hiyo extension ni nywele nzuri sana. Yaani hata kama una mteja ambaye anakwambia mimi nataka nywele ambayo inaonekana kama nywele yangu, ni nzuri. Kama una nywele ambayo haina dawa, zipo extension ambazo ni special kwa nywele ambayo haina dawa. Sawa sawa. Kama nywele yako ina dawa, zipo extension ambayo kuna muda unapata weaving, yani mtu anaweza akasema ni nywele yako kabisa. Hii nywele una uwezo sasa wa kuipasi. Ukaipasi nywele yako ikashika vizuri, ikaendana na ile weaving. Kama ni weaving original, una uwezo wa kuzipasi zote kwa pamoja, ukapata matokeo mazuri na ya haraka zaidi. Sawa sawa, kwa hiyo tutaichana. Chana kila mahali. Kama hapo ukiangalia vizuri kwa mbali unaona kama kuna weaving, kwa mbali unaona kama kuna nywele ya mteja. Kwa hiyo ninachofanya mimi nitakwenda kuzipasi sasa zote. Sawa sawa. Mteja wangu alikuwa ana nywele, yani ana nywele nyingi, na kama utapata mteja mwenye nywele nyingi hivi, hakikisha kwamba ile weaving usiweke nyingi, yani usijaze sana. Ukijaza mteja kichwa kitajaa sana, hautopata matokeo ambayo ni mazuri. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa hiyo nitakuwa na chana kama hivi, ninazichana ili ziweze kuingiliana vizuri. Hapa mbele niliacha nywele nyingi tu kwa ajili ya kukata away, ili hata nikikata away nywele ya mteja wangu ionekane vizuri. Sawa sawa, tunaelewana? Haya. I hope utakuwa umejifunza, lakini kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, karibuni kwenye madarasa yetu. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Una swali na chochote, niandikie kwenye comment. Mbali na hapo, kwa wale ambao mnatamani kutumia fursa hii ya urembo, yaani unatamani uje ujifunze kwa muda mfupi, au tayari una saluni yako unatamani kuja kuongeza ujuzi, njoo darasani, sisi tupo tunawasubiri, nafasi zipo wazi, njoeni tuwahudumie. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa wewe ambaye ni mzazi mlezi, una mwanao yupo tu nyumbani, hana fani yoyote, mlete darasani asome. Mlete darasani ajifunze. Kama hana interest na saluni, mpeleke kwenye fani yoyote aweze kujipatia ujuzi wake. Sawa sawa, tunaelewana? Umeona dada alivyopendeza. Kwa hiyo tutafumua na huku kama vile tu tulivyofanya upande ule mwingine, tutafumua alafu tutakwenda kuipasi. Kwa hiyo hapa mteja akwambia ni nywele yangu, yani unaweza ukasema kweli hii ni nywele yako, lakini sio nywele yake, tumeongezea weaving ndani yake. Kwa hiyo sasa vile vile kwa wewe ambaye unatamani muonekano natural zaidi, labda kuna muda unatamani nywele yako ionekane ndefu zaidi, kwa hiyo vyote vinawezekana, ni wewe tu. Sawa sawa.
Wale ambao mnatuma feedback WhatsApp, hakikisha, au kwa wale mnahitaji magrupu ya WhatsApp, hakikisha umesubscribe channel hii ya Farida Othman. Kusubscribe ni mara moja tu. Yaani ukisubscribe leo huna haja ya kusubscribe tena. Kama ulisha subscribe, yani ndio ushamaliza hivyo. Sawa, tuma screenshot, tuma swali lako, niambie nahitaji kuingia kwenye magrupu. Hivyo, sawa sawa. Upo mbali, kila siku ingia katika hii channel. Mimi nishakwambia kila siku nitakufundisha kitu kipya bure kabisa. Sawa sawa, eka bando lako, ingia hapa, soma. Nywele umeiona, mimi hata kama ni ya gharama kiasi gani, nitumie picha WhatsApp, nitakwenda, nitainunua, nitaisuka, nitakuwekea video hapa YouTube. Sawa sawa. Tunaelewana eh? Haya, mimi naenda ku finalize, natumia pasi. Akisha kwenye pasi moto unakuwa tu ni wa kawaida. Usiweke moto mkali sana, utaiunguza nywele ya mteja wako. Na unapopasi nywele ya mteja usiwe umeipaka mafuta. Sawa? Kuna wale ambao ni vyema ukatumia waxing stick kuliko kutumia hizi hair food za kawaida. Unaweza kutumia, yeah. Umeona ninachokifanya? Sawa sawa eh? Haya. Kwa baada ya hapo nilienda nikamfanyia mteja wangu simple makeup, na huu ambao nakuonyesha hapa ndio ulikuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Hii nywele hii unaweza ukaipasua sehemu yoyote, ukaweka wei sehemu yoyote, ukabana sehemu yoyote, unaweza ukabana juu kama kidoti, ukabana mkia kwa nyuma, ukaziachilia, vyote vinawezekana. Mteja wangu alipendeza sana na huu ndio ulikuwa muonekano wake wa mwisho. Na mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy, chuo kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, chuo kimesajiliwa. Rasta nilotumia ni natural yaki kutoka Darling Tanzania. Mimi niseme asante, endelea kujifunza nasi. Naomba nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel hii, unapitwa na mambo mengi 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 mno. Hakikisha una subscribe. Kwaherini.